Ni Battle of DJ with Nandy, of course. Tumeona kabisa ametoka Dodoma, ameenda Mwanza akiwa anafanya tour yake ya ma DJs with Nandy. Unaambiwa Battle of DJs with Nandy. Na Nandy pia amefanya kazi na ma DJs mbalimbali akiwa Mwanza, akiwa Dodoma, na amepata experience tofauti kabisa. Na sasa hivi tunaenda ARUSHA pale Kokoriko. Of course Bablai na Mamlai wa ARUSHA wanakusubiria kwa hamu sana Nandy. Hongera sana kwanza kwa tour ambazo umefanya Dodoma na Mwanza.
Asante sana, nashukuru sana.
Of course, ni experience gani na kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kule na sasa hivi unaenda kukifanya tena kule ARUSHA?
Experience ya kwanza kabisa, unajua hii idea ya bata la ma DJ, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa kwa mara ya kwanza Mwanza, nilikuwa sijui how nitakavyoingia pale, nitaiwekaje. You know you have that big idea, lakini hujui ukifika utaifanyaje.
Yeah. Sure.
Lakini the way ilivyokuwepo Mwanza na nilivyo have fun, kiukweli mpaka naambia management, mbona kama ni chache, yaani kama nahitaji ziwe ndefu au labda tungekuwa tumeanza mapema, umeona. But experience ni kubwa mno mno mno. Kwanza kubang na ma DJ, kuongea nao changamoto zao, the way kwanza wao wenyewe kukutana vile hawakutani sana, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kwenye sehemu yake. Vile mimi kuwakutanisha na mimi kukutana nao kwa ujumla, yani ilikuwa ni good experience na kula bata. Unajua kuna msanii ile unaenda mahali unajua naenda kuperform. Kwa mfano kama mimi maisha yangu ya kuperform, natoka naenda na perform, nikimaliza kuperform napanda kwenye gari narudi hotelini. Lakini hii sio kama yani naingia kama mshabiki, nashangilia nyimbo za watu, naimba nyimbo za watu, I drink, I eat, nacheza mziki na ma DJ, afu naenda na tease, naimba, narudi tena nacheza.
Yeah.
Yaani unajua ile experience kiukweli ni kama niko kwenye likizo fulani hivi.
Tumeona Nandy, lakini kwako wewe unahisi ni kitu gani ambacho ma DJs wana miss kutoka kwa wasanii? Na of course wewe ndo msanii wa kwanza hapa Tanzania tumeona umefanya kitu kikubwa kama hichi. It's something different ambacho it has never happened before. So the African Princess amekuja sasa hivi na Battle la ma DJs, lakini kwa upande wako Nandy, unahisi ni kitu gani ambacho ma DJs wanahitaji kutoka kwa wasanii currently katika muziki wetu sasa hivi wa hapa Bongo?
Ushirikiano. Wanahitaji kitu gani? Wanahitaji ushirikiano tu baina ya sisi na wao, kwa sababu support wanaotupa ni kubwa sana. Unajua? Wapo kwa ajili yetu na sisi tupo kwa ajili yao. Tunatoa mziki, wapige mziki, na wao wapo kwa ajili ya kupiga miziki yetu. Lakini kikubwa tu hapo ushirikiano. Unajua wana vitu vingi, unajua DJs wana majingo, wana nini, hata wao wenyewe sometimes wana vimeo vyao. Sometimes unaweza kaona mtu anakupigia, bana nisaidie bwana na show yangu sehemu fulani hivi na hivi na hivi, unaona mimi shilingi fulani bwana, lakini kumbe anakupambania kila akiingia klabu, akienda kupiga mahali popote, nyimbo zako 3 4 5 anapiga. So tushirikiano tuko pamoja, sababu wao ni part kubwa sana, tukubali tukatae, ni part kubwa sana ya mziki wetu kabisa, wana play part kubwa mno.
Ya kusambaza muziki.
Yeah.
Okay, kitu kingine Nandy, ukiacha kwamba wewe ni African Princess, wewe ni mwanamuziki, lakini katika fashion pia tunakuona your trend is so amazing, your fashion ukiwa jukwani, ukiwa unafanya muziki kwenye videos. Mimi ningependa kujua na pia Watanzania wangependa kujua what inspires you in your fashion. Na sasa hivi tunaona uko kinyamwezi zaidi, especially right now.
Mi napenda tu kupendeza kiukweli, na napenda sana mi ni mvivu wa kuchokonoa chokonoa mambo ya fashion. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kuhakikisha niko hivyo, umeelewa? Kwa mfano kama Nifa ni mtu ambaye amesaidia sana watu kuzungumza, you know Nandy nowadays, slay whatever. I have my sister, na bila kumsahau my baby Nenga. Ni hawa watoto ni watu ambao yani lazima wawe katika, lazima uvae hivi, upangilie hivi, upangilie hivi. Yeah.
Kitu gani ambacho watu wa ARUSHA wa expect? Sasa hivi ni saa almost saa 8, saa 9, lakini sasa hivi tuko njiani tunaelekea ARUSHA. Watu wa Arachuga wanakusubiria kwa hamu. What's something different or what can you tell them kwamba unaenda kuwapa ambacho kitakuwa na tofauti na watu sahau katika mwaka 2020 with Battle la DJ with Nandy?
Tuta pop. Ndio watu wengine wamezoea kuniona na perform. Sasa hivi tunaona na bang, yani nakula bata. Yani ni Nandy mwingine So yule, yani si unanielewa, watu ambao wameshaenda walikuja Mwanza na Dodoma, najua wameona vitu vingi sana vya Nandy. Yani vingi mno, kwa sababu hata Dodoma nilikuwa nakumbuka, yani mtu kabisa anakuwa anaacha kucheza au anaacha kufanya vitu vyake, anasimama ndo huyu ndo huyu kweli. So yani mimi bwana, ukija nijue tumekuja kula bata. Uacha hapo hapo utakaoyaona hapo hapo, uacha hapo hapo, unajua nimekuja kula bata hivyo tu yani. Kwa hiyo don't miss, yani usimiss yule Nandy ambaye atakula bata pale Kokoriko, usimiss kwa sababu ana mengi sana, yeah.
Thank you, thank you so much Nandy, na kutakia safari njema. Tuendelea kusikiliza mziki, tuendelea ku pop up mpaka tufike ARUSHA. Of course this is Rick Media and it's a great gracious, na tuko hapa na Nandy tukienda safarini hapa sasa hivi usiku katika bata la Nandy ARUSHA. Watu wetu wa ARUSHA, we are coming, Rick Media and all our team with Nandy kuja ku celebrate, kuja ku pop up. Yeah, mamlai bablai tunakuja. Yeah, Arachuga.
Sana mbona moyo unahangaika, ajabu sana moyo unaponyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yetu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh. E Mungu nisaidie.
Twende, twende, twende. Twende, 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 twende.
Nikumbushe wema wako nisije laumu.
Aha.
Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu. Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Aha, yes. Tukumbuke wote hatujaja kulala humu, tumeacha vitanda nyumbani, tumekuja kula bata jamani. Kula bata la ma DJ na Nandy. Kwa hiyo tunaanzia hapa mpaka A-Town.